بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jama'ana fi hadha almasjid wa fi hadhihi saa, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, katika mwaka wa 7 au mwaka wa 8 wa hijra Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'atha Aba Ubaida bin al-Jarrah, alimtuma sahaba huyu Abu Ubaida bin al-Jarrah radhiyallahu anhu katika mji unaofahamika kwa jina la Bahrain. Alimtuma kule katika mji ule wa Bahrain liyatia bijizyatiha, ili aende akakusanye arudi na kodi za mji ule wa Bahrain, kwa sababu mji ule ulikuwa chini ya dola ya Kiislamu kwa wakati ule. Abu Ubaida alikwenda kutekeleza ule wajibu aliopewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akakusanya ile kodi yake, kisha akarudi Madina, mji wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikasadif kurudi kwake kuingia katika mji wa Madina, aliingia alfajiri. Ilipofika wakati wa sala alfajiri, walikusanyana masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wengi katika msikiti, bikhilafi baqiyati alayam, kinyume na siku nyingine. Kwa maana sio kwamba masahaba walikuwa hawaendi swala ya jamaa msikitini, lakini walikuwa wakiswali sehemu nyingine. Wakawa wengi msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha swala ya alfajiri. Alipomaliza kuswalisha akainuka, na sio katika desturi yake na kawaida yake. Wakati anainuka kuelekea nje ya msikiti wake mtukufu, masahaba fa'taradhu lahu, wakamzuia. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kinywa chake kitukufu kikaonesha tabasamu. Kisha akawaambia masahaba zake, adhunnukum annakum sami'tum biqudumi Abi Ubaida, ninachojua kwenu nyie mumepata habari kwamba Abu Ubaida amerudi, na huenda mmejua kwamba amerudi na kitu chochote. Masahaba wakamwambia, bala ya Rasulullah, ndivyo hivyo, tumepata habari hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faabshiru wa amilu ma yasurukum, basi chukueni bishara ya kheri na uzuri, na hamtokiona kutoka kwangu isipokuwa kitachowafurahisheni nyie. Masahaba walifurahi kupewa bishara hiyo. Kisha ujumbe ambao kwamba ndio nataka nianze nao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, kawapa bishara kwamba wasiwe na hofu, alichokuja nacho Abu Ubaida wao watakipata, wala wasiwe na hofu. Kisha akawaambia, Fawallahi mal faqra akhsha alaikum, mimi siwaogopeeni nyie masahaba zangu na umma wangu kiujumla ufakiri kwamba utawakuteni, lakini ninachokuogopeni an tubsata alaikum dunya, kufunguliwa dunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyofunguliwa kwa waliopita kabla yenu. Fatanafasuha, mkashindana na hiyo dunia, kama tanafasuha, kama walivyoshindana waliopita kabla yenu. Fatuhlikakum kama ahlakatuhum, kisha ikawaangamizeni kama ilivyowaangamiza waliopita. Masahaba, huu ni ujumbe umepewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anaogopea kwa umma huu sio ufakiri, haogopei ufakiri. Anachoogopea ni watu kufunguliwa dunia, wakawa wanamiliki kila unachokiwaza na unachokifikiria wanacho, lakini bado wakawa wanashindana katika kumiliki dunia. Sasa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wanatoka kwenye madrasa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatuonesha munafasa, kushindana kwa ukweli kunatakiwa kupatikane katika mlango gani. Mtume amewakataza munafasa katika mambo ya kidunia, lakini akawafungulia na kuwaonesha munafasa wa ukweli unatakiwa uwe upande gani. Na sio yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza washindane kwa upande gani, bali masahaba wenyewe kwa akili zao na uwezo wao wakajua kwamba hii dunia si sehemu ya kushindana, bali ushindani wa ukweli unatakiwa uwe ushindani kwa ajili ya akhera. Tutapiga picha mbalimbali jinsi masahaba walivyokuwa wakishindana katika kuijenga akhera yao. Picha ya mwanzo itakuwa mashindano yao katika mambo ya ibada. Mara moja masahaba wanaofahamika kwa jina la Muhajirin, ambao wao wana sifa kwamba waliishi Maka kisha wakahama pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika mji wa Madina Munawwara. Hawa masahaba wa Kimuhajirin walikuwa na sifa baadhi yao ya ufakiri, kuwa na dhiki ya kimaisha kwa sababu ya mali zao kuziwacha Maka, kunyang'anywa kule, wakaingia Madina wakiwa na hali ngumu sana. Baada ya kuingia kwenye ule hali mji wa Madina wakiwa na hali ngumu, mara moja wakamwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia munafasa wao, mashindano yao yalikuwa upande gani? Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sisi ni mafakiri, tunakuja tuna maneno tunataka tukwambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasikiza. Wakamwambia, Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, matajiri wameondoka na thawabu zote unazozijua wewe. Hii ni statement, maelekezo, maneno, madai wameyatoa na yanataka ushahidi kwamba matajiri wenye uwezo wameondoka na thawabu zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelewa, lakini akamwambia kivipi? Wakamwambia, yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali, wayasumun, na wanafunga kama nasumu, kama tunavyofunga, lakin yatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wao wana ziada ya uwezo waliopewa na Allah, wanazitoa pesa zao na uwezo wao katika mambo ya kheri. Sisi hichi hatuna, ndio maana tumekwambia wameondoka na kheri zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, hamtaki niwaelekeze jambo? Lau jambo hilo na nyie mkilifanya mtashindana nao hao ambao kwamba mawaona wanafanya makubwa kwa uwezo wao, mtashindana nao. Bila shaka masahaba wanataka kulijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu amewajalieni nyie katika kila baada ya sala mtu kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Haya maneno ambayo anayaweza mtu wa chini ambaye hamiliki chochote, lakini kuyafanya maneno haya, kuyazungumza maneno haya matukufu, atashindana na watu waliotoka mambo makubwa. Wakajilazimisha mafakiri wale wa kimuhajirin kufanya zile nyiradi walizoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda Wakarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, wamesikia matajiri. Angalia munafasa wa ukweli uko katika mlango gani. Wamesikia kile ulichotuambia kwamba tutawafikia kwa tasbiha zetu na tahmida zetu na tahlila zetu, na wao wanafanya kama tunavyofanya. Kina Abdurrahman bin Auf wanafanya na ni matajiri, kina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, anampa yule ambaye kwamba anayemtaka. Angalia munafasa wa masahaba hawa, hawakubaki kwamba kushindania dunia, wamekwenda wanataka kujua vipi wataweza kufika daraja ya juu katika kutenda mazuri. Hiyo ni katika upande wa ibada. Tukija katika upande wa munafasa wao katika nafsi zao kuitetea dini, wako mbele kwa kuzitoa nafsi zao. Katika mwaka wa pili wa hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kutangaza kwamba kuna vita vinavyofahamika vita vya Badri katika historia, akamwambia Waislamu, tutokeni, kuna msafara tuko uteke. Kisha vikavuka vita vya Badri. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza kwamba kuna msafara unataka ukafanye vita, kuna bwana mmoja sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Khaythama bin al-Harith al-Ansari. Sahaba huyu mtu mzima, huyu alikuwa ni mtu mzima. Angalia munafasa wa masahaba. Akarudi paka kwa mtoto wake Saad bin Khaythama bin al-Harith radhiyallahu anhum jamia, akamwambia, waladi, ewe mtoto wangu, umepata habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ametangaza kwamba watu wanatakiwa wende wakashiriki vita, na mimi sitaki kuipoteza fursa hii, ewe mwanangu. Faathirni bilkhuruj, nipendelee mimi baba yako nitoke nende nikashiriki hivi vita. Faaqim ma'a nisa, wewe kaa na wanawake ulinde familia. Angalia jibu la mtoto alomjibu babake, amwambia, ewe baba yangu, lau kana ghaira aljanna athartuka, lau kama hili unalolizungumza sio katika mlango wa pepo, sio jambo la kupigania pepo, mimi baba yangu ningekutanguliza ukenda wewe katika vita, lakini unazungumza ni jambo la pepo, hapa hakuna kutoka, mimi nataka nitoke mimi. Angalia munafasa wa masahaba walifanya kitu gani baada ya mvuta ni kuvute ya mtoto na baba yake, wakafika kwamba shauri lao ni lazima wapige kura ili waweze kumchagua kati yao ni yupi ambaye kwamba atakwenda kushiriki vita vile. Fawaqaa sahmun, kura ile ikaanguka kwamba mtoto aende akashiriki vile vita. Mtoto yule Saad bin al-Harith bin Saad bin Khaythama bin al-Harith radhiyallahu anhu akenda kushiriki vita vya Badr, na akawa ni miongoni mwa masahaba waliopata utukufu wa kupata shahada katika vita vile. Ulipokuja mwaka unaofuata vita vya Uhud, mzee Khaythama tayari amempoteza mtoto wake Saad. Sasa anakwenda mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni munafasa wa masahaba, alafu tuzilinganishe nafsi zetu, tuangalie tuko wapi. Mzee Khaythama tayari amempoteza mtoto wake mwaka wa pili hijiria. Mwaka wa tatu kuna vita vya Uhud, anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na mimi nataka niende kwenye vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, wewe ni mtu mzima, umri umekwenda, ni bora urudi ukapumzike. Mzee Khaythama anatokwa na machozi, anamwambia Rasulullah, mwaka jana nilishindwa kushiriki vita kwa sababu ya kura iliyoanguka kwa mtoto wangu, lakini jana usiku wa jana nimeota ndoto, mtoto wangu yuko kwenye pepo na ananikumbatia mikono hivi, anamwambia wajatu, nimekuta katika pepo yale aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu yote ya ukweli. Njoo baba, kuna anhar, kuna mambo kadha wa kadha. Ya Rasulullah, naomba uniruhusie.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu mzee Khaythama kwenda kushiriki vita vile vya Uhud, naye akawa ni miongoni mwa masahaba waliopata utukufu wa kupata shahada katika vita vile. Huo ndio munafasa wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika munafasa mwingine ambao wametupigia arwa al-amthal, mifano mizuri masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanajua wanaofanya naye biashara ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye unachokiweka kwake yeye hakuna kinachopotea. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Mwenyezi Mungu anatangaza biashara ambayo itatuokoa sisi Waislamu na sisi waumini kutokamana na moto. Biashara hiyo ni biashara ambayo kwamba haina hasara. Unapofanya biashara na Allah hakuna hasara ndani yake, bali yeye unapoingia naye biashara Allah subhanahu wa ta'ala, ukatokea kwenye ile biashara ukaingia hasara, ukafanya maasi, siku ukaamua kwenda kurekebisha mkataba wako na Allah, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah anakubadilishia ile hasara uliingia, anakuwekea wema ndani yake. Biashara na Allah tijaratan lan tabur, haiwezi kupata hasara ndani yake. Sahaba mmoja anaitwa Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu. Huyu ni mtu mzima, alifika katika umri mkubwa, akatoka na watoto wake wamekwenda katika mji ambao sasa hivi ni katika nchi za Uturuki kwa ajili ya kwenda kushiriki vita. Abu Talha al-Ansari akaambiwa na watoto wake, ya abana, ewe baba yetu, yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu, halla taraktana, kwa nini baba usituachie sisi watoto wako tukakuwakilisha kwenye hivi vita? Wewe umepigana vita wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Abu Bakar, wakati wa Umar, hichi kipindi hichi umri umekwenda, sisi watoto wako tutafanya niabatan anka, badala yako tutakwenda. Sasa hivi wewe ni mtu mzima. Angalia yule mzee Abu Talha alivyowajibu wale watoto wake, akawaambia, nashindwa kuwajibu, nashindwa kujizuia nikiisoma aya ya Mwenyezi Mungu inasema infiru khifafan wa thiqalan. Zamani wakati natoka mimi nilikuwa ni mwepesi, ndio mlikuwa mwazungumza, nishetoka kipindi sina mashughuli, umri wangu kijana, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia tutoke kwende kwenye vita kuitetea dini tukiwa khifafan, wepesi, wa thiqalan, kama hali yangu mimi sasa hivi ya uzito. Nitakwenda kumjibu nini mimi Allah akiniambia mbona ukutoka katika hali ya uzito umetoka katika hali ya wepesi? Twendeni wanangu. Abu Talha anapanda jahazi, wanaelekea kwa ajili ya kwenda kwenye vita. Mule mule ndani ya jahazi, mzee huyu sahaba huyu radhiallahu anhu anaumwa maradhi mazito, mauti yanamshika wakati anaelekea kupitetea dini hii, anakufa mule. Watu waliokuwa kwenye lile jahazi walikosa sehemu ya kumstiri mwili wake, wakatembea kwa muda wa siku 7 bila ya kuona sahil, sehemu nchi kavu. Baada ya siku 7 ndio wakakuta sehemu jazira naia, kisiwa kiko mbali, wakaenda kumzika. Lam yataghayyar shay'an, hajabadilika chochote, kwa sababu anafanya munafasa, anafanya tijara, anafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almu'minun, Allah anatutaka kwenye Qur'anul Karim tukiwa tuko katika mwezi kama huu mtukufu, mwezi wa Shaaban, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Tufanye biashara na yeye. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kukimbilia msamaha wa Mola wenu, wa janna, na kuikimbilia pepo, arduha as-samawati wal ardh, arduha as-samawati wal ardh, arduha as-samawati wal ardh. Ukubwa wa hiyo pepo ni hivyo unavyoona ukubwa wa mbingu na ardhi. Takhayal, fikiria unavyoweza wewe kufikiria. Na hichi ndio kipindi cha kujipinda, na mwezi unaokuja ni mwezi wa kuyaendea mambo ya kheri. Umekutana na misimu ya kheri mingapi? Umefanya mangapi? Umefanya mambo mangapi? Lau kama wewe waulizwa na nafsi yako ya kuuliza, litaje jema moja, khabia moja ambalo walikumbuka umelifanya kwa ajili ya Allah, moja tu. Iulize nafsi yako, umeifanya kwa ajili ya Allah. Na ukumbuke kwamba wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa peke yake. Waqifuhum, na watasimamishwa, sote tutasimamishwa. Innahum mas'ulun, tunakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikaambiwa hii dunia halali yake ni iqab, ni hisab, na haramu yake ni iqab. Tuchoeni tulivyonavyo katika ilmu, waliokuwa na ilmu watoe ilmu zao, waliokuwa na uwezo watoe katika waliporuzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi cha Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhum jami'an, sahaba huyu, kipindi cha utawala wake, kipindi cha utawala Abu Bakar radhiyallahu anhu, kulitokea shida kubwa sana, majaa, njaa, as-samau lam tumtir, na ardhi haijaotesha chochote, mvua zimekata. Kipindi cha Abu Bakar, sio cha Umar, cha Abu Bakar, cha Umar ni chengine. Masahaba wakakusanyana wakaenda zao mpaka kwa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, wakamwambia, ya khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tumekujia twakushtakia kwamba masoko yamekauka, hamna kitu sokoni, watu wana hali ngumu, na wewe ndio khalifa, elekeza kitu, zungumza kitu. Abu Bakar akawaangalia akamwambia, insarifu, ondokeni, liacheni hili jambo. Wafanya biashara wale wakarudi zao baada ya kurejeshwa na Abu Bakar. Ilipofika majira ya jioni, ndiyo jua linakaribia kuzama zama, ukaonekana msafara wa ngamia 100 ukiwa mahmula umebebwa, wale ngamia wamebeba vyakula aina mbalimbali ya vitu wamebebeshwa. Matajiri wale na wana Madina wakatoka, wanauangalia ule msafara, wanauangalia utakomea wapi, utakomea wapi, mpaka ukaenda kukomea kwenye nyumba ya Uthman bin Affan. Ule msafara ulipokomea pale, matajiri wakakusanyana wakaenda zao mpaka kwa Uthman bin Affan, wakamwambia, ewe mkwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe uleandaa jeshi la usra, jeshi la Tabuk, tumekujia hali waijua ya soko, twaomba utuuzie hizi biashara ulizokuwa nazo, hivi vitu tuvipeleke sokoni tukauzie watu, kwa sababu sasa hivi hakuna chochote sokoni, kumekauka. Sayyidina Uthman akamwambia, hubban wa karama, karibuni karibuni, mtanipa kwa bei gani hizi bidhaa mnazoziona hapa? Wakamwambia, tutakupa katika kila 10 tutakuwekea 2, ulichokiinua 10 tutakuwekea 12, tutakuongezea 2, utapata faida 2. Wakamwambia Sayyidina Uthman, laqad zaduni, nimepewa ofa kuliko hiyo. Wakamwambia, tutakuwekea katika kila 10 tutakuwekea 4. Akamwambia, laqad zaduni, nimepewa ofa kuliko hiyo. Wakamwambia, tutakuwekea katika kila 10 tutakuwekea 5. Akamwambia, laqad zaduni, nimepewa ofa kuliko hiyo. Matajiri wakaangaliana, wakamwambia, nahnu, sisi ndio matajiri wa mji huu wa Madina, hakuna Hakuna tajiri mwingine mfanyabiashara tunamjua. Hakuna mtu anaweza kukupa ofa kama tuliokupa sisi. Hebu tutajie ni nani aliyokupa ofa hiyo kubwa zaidi tuliokupa sisi? Saidna Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akaambia, nimepewa ofa kwamba kila kimoja mimi nitachokiweka napewa mara 10 yake. Kisha akawaambia, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, unapotoa moja unapewa mara 10. Mimi nimepewa na Allah mara 10, nikitoa kimoja nawekewa 10. Sikilizeni nyie wafanya biashara, hizi mali shuhudieni, mnazoziona zote nimezitoa sadaka kwa ajili ya watu wa Madina. Sichukueni, zipelekeni sokoni na muwape watu bure, nimezitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio munafasa. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sio hivyo tu, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu yudha'ifu liman yasha, yudha'ifu liman yasha. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi, haythu qala azza qailan alima, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala nabiyyina Ibrahim wa ala ali nabiyyina Ibrahim, wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali nabiyyina Muhammad kama barakta ala nabiyyina Ibrahim wa ala ali nabiyyina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله أمركم بثلاثة أمور فأتوها ونهاكم عن ثلاثة أمور فاجتنبوها. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.